Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu nahau taabiri na Suudi. Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Soud. Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli, kwake utajifunza.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tumekutana tena katika mwendelezo wa darsa zetu za somo la nahau, na leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala maudhui yetu itakwenda kwa ahwalu binai alfi'li almadhi, hali za mjengeko wa kitendo cha fi'lu almadhi. Kama tunakumbuka katika darasa zilizopita tuliangalia aina za maneno, tukasema maneno haya ya Kiarabu yamegawanyika katika sehemu kuu mbili, yapo mabniyu na yapo mu'raba. Tukasema miongoni mwa maneno ambayo ni mabniyu, tukasema kwanza ni fi'lu almadhi, kisha tukasema fi'lu al-amri, kisha tukasema na huruf, herufi zote tukasema ni mabniyu, na fi'lu madhi zote ni mabniyu, na fi'lu amri zote ni mabniyu. Kwa leo tutaanza kwanza kuangalia fi'lu almadhi inajengeka, inakuwa ni mabniyu katika hali gani? Je, inakuwa ni mabniyu ala sukun au ni mabniyu ala dhammi au ni mabniyu ala alfathi au ni mabniyu ala kasri? Kwa hiyo tukiangalia fi'lu madhi kiasili ilivyokuwa ni mabniyu ala alfathi. Fi'lu madhi kiasili inapokuwa haijakukutana, haijaunganishwa na kitu chochote, asili yake inakuwa ni mabniyu ala alfathi. Min ahwal bina alfi'l almadhi, hali ya mwanzo kabisa ni ala alfathi. Katika hali hii fi'lu madhi inakuwa ni mabniyu ala alfathi, manake mwisho wake, mwisho wa herufi ya kitendo inakuwa ni iko fatha. Kwa tunasema hiki kitendo cha namna hii ni mabniyu ala alfathi, na inakuwa fi'lu madhi ni mabniyu ala alfathi katika hali nne. Hali ya mwanzo inapokuwa ipo peke yake, haijaunganishwa na kitu chochote. Kwa mfano tunasema mfano mwanzo, mithal awwal, dhahaba Muhammadun ila as-suq. Tunaona hapa dhahaba mwisho ina fatha, kwa hivyo tunasema fi'lu madhi ni mabniyu ala al-fathi, na hapa fi'lu madhi haijaunganika na chochote, ipo yenyewe kama kitendo. Kwa katika hali ya mwanzo inapokuwa fi'lu madhi haijaunganika na herufi yoyote, haijaunganika na kitu chochote mwisho wake, tunasema ni fi'lu madhi mabniyu ala al-fathi. Hali ya pili ni pindi inapokuwa fi'lu madhi imeunganika na ta ta'nith, ta ya kuonyesha kwamba kitendo kimefanywa na mwanamke. Mfano nasema hiya dhahabat ila as-suq. Hii ta ta'nith ilipoingia haijaathiri katika kitendo cha fi'lu madhi, kiko vile vile. Kwa hiyo katika hali hii pia fi'lu madhi inapokuwa imeunganika na ta ta'nith, ta ya kuonyesha kwamba kitendo hiki kimefanywa na mwanamke, kwa hiyo kinakuwa vile vile ni mabniyu ala al-fathi. Hali ya tatu ni pindi inapokuwa fi'lu madhi imeunganika na alifu ithnain, alifu ya kuonesha kwamba kitendo kimefanywa na watu wawili. Nasema kwa mfano huma dhahaba ila as-suq. Kwa hiyo huma dhahaba ila as-suq, kuna alifu mwisho. Alifu inaonyesha kwamba kitendo hiki kimefanywa na watu wawili. Pamoja na hayo bado fi'lu madhi ni mabniyu ala al-fathi. Hali ya nne ni pindi inapokuwa imeunganika na taa ambayo ya kuonesha kwamba kitendo kimefanywa na wanawake wawili. Tunasema kwa mfano huma dhahabata ila suq, manake wao wanawake wawili wamekwenda sokoni. Kwa katika hali hizi nne, fi'lu madhi inapokuwa haijaunganika na kitu chochote inakuwa mabniyu ala al-fathi. Vile vile inapokuwa imeunganika na ta ta'nith, fi'lu madhi inakuwa mabniyu ala al-fathi. Vile vile inapounganika na alif ithnaini inakuwa mabniyu ala al-fathi, na vile vile inapounganika na ta yenye kuonyesha kwamba amefanya kitendo wanawake wawili pia inakuwa ni mabniyu ala al-fathi. Hii ni hali ya mwanzo ya fi'lu madhi inavyokuwa ni mabniyu ala al-fathi. Ama hali ya pili huwa albina ala as-sukun.
Hali ya pili ni alfi'lu madhi mabniyu ala as-sukun, ya kuwa imejengeka kwa sukun, yani mwisho wake kitendo kinakuwa ni sakna. Na hii inakuwa ni katika hali zifuatazo: ni pindi inapokuwa imeshikana mwisho na ta mutaharrika. Ta mutaharrika, ta yenye kuwa na haraka, ima kasra au fatha au dhamma. Inapokuwa fil mudhari imeunganika na herufi hii ta mutaharrika, inakuwa ni mabniyu ala sukun. Mfano tukianza nasema dhamiri, mfano kitendo cha ana, unasema ana dhahabtu ila as-suq, ila suqi. Naona tunakuja ina taa ambayo ina haraka, ina mutaharrika. Kwa hiyo nasema hapa ni fi'lu madhi mabniyu ala as-sukun. Dhahab, dhahab mabniyu ala sukun. Kwa sababu gani? Imeshikana mwisho na taa almutaharrika. Vile vile ta mutaharrika, mifano anta dhahabta ila as-suq. Katika hali hii vile vile fi'lu madhi imekuwa ni mabniyu ala as-sukun. Kwa sababu gani? Imeshikana na taa almutaharrika. Anta dhahabta ila as-suq, kuna taa mwisho, taa mutaharrika. Hali ya tatu vile vile taa mutaharrika, mifano anti dhahabti ila as-suq, anti dhahabti ila suq. Kwa hiyo vile vile fi'lu madhi imekuwa mabni ala sukun litisalihi bita mutaharrika, kwa kushikana na taa iliyokuwa na haraka. Kwa hiyo katika hali hizi tatu tunasema fi'lu madhi ni mabniu ala sukun. Vile vile inaweza kuwa imeshikana na taa mutaharrika ambayo imekuwa ina dhamiri ya antuma, dhahabtuma, antum dhahabtum, antunna dhahabtunna, imeshikana tu ta mutaharrika. Kwa katika hali hizi zote inahesabika kwamba fi'lu madhi ni mabniyu ala as-sukun inapokuwa imeshikana na hali ya na ta almutaharrika. Lakini katika miongoni mwa hali zinazofanya fi'lu mudhari iwe ni mabniyu ala sukuni ni pindi inapokuwa imeshikana na nuni, nuni yenye kubainisha kwamba kitendo kimefanywa na wanawake, inaitwa nunu an-niswa, yenye kubainisha kwamba kitendo hiki kimefanywa na wanawake wengi. Kwa mfano nasema katika mfano wa nne, inapokuwa fi'lu madhi mabniyu ala sukun, nasema hunna dhahabna ila as-suq, hunna dhahabna ila as-suq. Dhahabna, kwamba kitendo kimefanywa na wanawake wengi, wao wanawake wamekwenda sokoni. Kwa pia imeshikana na nuni, nuni, nuni an-niswa, nuni ya kubainisha kwamba kitendo kimefanywa na wanawake wengi. Pia ikishikana na kitendo cha fi'lu madhi kinakuwa fi'lu madhi mabniyu ala as-sukun. Vile vile katika hali ya tano ya bina al-fi'l madhi ni pindi fi'l madhi inapokuwa imeshikana na adalatu ala al-fa'il. Kwa mfano tunasema nahnu dhahabna ila as-suq, nahnu dhahabna ila as-suq. Kwa tunaona fi'l madhi hapa imeshikana na hii na yenye kuashiria kwamba waliokifanya kitendo ni nahnu, inakuwa tunasema inaitwa yenyewe ni na adalatu ala alfa'il, na yenye kuashiria mfanyaji wa kitendo. Kwa vile vile fi'lu madhi inapokuwa imeshikana na na adalatu ala alfa'il, fi'lu madhi inakuwa ni mabniyu ala as-sukun. Ama tukija katika hali ya nne, ya tatu ya bina al-fi'lu madhi, nasema hali ya tatu ni albina ala al-dhamm. Hii inakuwa ni katika hali moja tu, inapokuwa imeshikana na wau aljamaa. Ni katika hali moja tu, ni pindi fi'lu madhi inapokuwa imeshikana na wau aljamaa. Kwa tunasema mfano hum dhahabu ila as-suq. Dhahabu imeshikana nini? Na wau. Wau yenye kuashiria kwamba hii kitendo kimefanywa na watu wengi. Wau aljamaa inaitwa wau aljamaa, kuonyesha kwamba kitendo kimefanywa na watu wengi. Kwa hiyo fi'lu madhi inapokuwa imeshikana na wau aljamaa, tunasema fi'lu madhi mabni ala dhammi, kwa sababu inakuwa na dhamma. Tunasema hum dhahabu, tunaona katika bu ndio kitendo, mwisho wa kitendo ina dhamma, wanasema ni fi'lu madhi mabniyu ala dhammi. Kwa ujumla tunasema kwamba fi'lu madhi ina hali tatu za mjengeko. Hali ya mwanzo kabisa ni albina ala alfathi, na tunasema ni mabniyu ala alfathi. Hali ya pili tunasema ni albina Ala asukun, naita nayo inaitwa ni almabniyu ala sukun. Na hali ya tatu ni albina ala dhammi, na tunasema mabniyu ala aldhammi. Mpaka hapa nadhani kwa leo itakuwa inatosha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe tena katika darasa inayokuja. Ni mimi ndugu yenu Soud Luheta, mpaka wakati wengine. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.